Na serikali imesema kwamba haitasita kupiga marufuku uuzaji wa vyuma vikuukuu katika kaunti ya Murang'a kufuatia ongezeko ama kuongezeka kwa visa vya uharibifu wa miundo msingi ya serikali na wizi wa vyuma katika maeneo ya biashara. Kulingana na mwenyekiti wa baraza la kudhibiti sekta ya uuzaji wa vyuma vikuukuu Francis Mugo, kumekuwepo na visa vya uharibifu wa miundo msingi katika barabara ya Kenol kuelekea Marua, visa vinavyolaumiwa kwa wafanyabiashara wa vyuma vikuukuu. Mugo aliyefanya mkutano na washikadau katika sekta hiyo alisema kuwa watafanya uhamasisho kote nchini hivi karibuni.
We have railways here. When we are giving such information, we also feel bad.
And we are taking seriously the reports that are reaching us that transformers are being vandalized, guardrails, all signboards within this highway are being destroyed, and that's why we are here, because we would want to engage the people of Murang'a, particularly the scrap metal dealers, so that we can discuss and agree how they are going to do this business in the right way, and they do this business within the law.
Murang'a South is no go zone for vandalism. That's why we took the measures we took, and you can see we've also managed to help you in your work. With this, the government today has the multi-agency approach, whereby when you see me, when you see the chief coming, naongea na madila, usione amekuja kukunyanyasa. They are working on the behest of the SMC.
Vandalism and corruption are twin brothers. You cannot eradicate corruption. You cannot eradicate vandalism if you don't take care of the root cause. The root cause of vandalism is social problems. We're having people drinking chang'aa all the way, partaking chang'aa and illicit brews in Murang'a. Let the DCC get rid of that first. And then it will be easy for him to whatever vandalism, to get rid of vandalism. Because how do these people finance their drinking habits if they don't come to vandalize government property?